Usugu wa dawa imeelezwa kuchangiwa na baadhi ya watu kutumia dawa pasipo na vipimo maalum, hasasa vipimo vya kutoka maabara. Tafiti zinaonyesha kuwa watu takribani 700,000 hufariki kila mwaka kutokana na usugu wa dawa utokanao na matumizi holela wa dawa hizo. Ananias Edgar tena huyu hapa na taarifa yake.
Vipimo vya maabara kwa ustawi wa afya za binadamu. Usugu wa dawa hutokana na kutofuata taratibu sahihi za matibabu. Madaktari wanasema upimaji wa afya kabla ya kutumia dawa ni moja kati ya njia salama za matibabu. Lakini inaonekana pengine baadhi ya watu walio wengi hupuuza hatua hii. Badala yake hutumia madawa pasipo kupata vipimo vya kitaalamu kwa madai ya kujitabiria ugonjwa.
About 700,000 people around the world die due to drug-resistant infections.
Tafiti zinasema vifo takribani 700,000 hutokea kila mwaka kote duniani kwa sababu ya usugu madawa.
If no action is taken, experts say it could be 10 million a year by 2050.
Na zinasema ifikapo mwaka 2050 vinatarajiwa kuongezeka mpaka kufikia milioni 10 duniani.
The more antibiotics we take, the
Wizara ya Afya hapa nchini inakiri kuwepo kwa tatizo hilo. Dr. Faustine Ndugulile ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Amewaambia waandishi wa habari mapema leo uzito wa swala hilo.
Za maabara na kuboresha ubora wa huduma za maabara, lakini niseme kwamba maabara ni kiungo muhimu sana katika utoaji wa huduma za maabara, na sisi kama serikali sasa hivi tumeboresha sana hali ya upatikanaji wa vitendanishi, vifaa tiba ambavyo vinasaidia katika utoaji huduma za maabara. Labda changamoto ambayo ipo ambayo naweza nikaisemea ni kwamba tuna wataalamu wachache sana. Wataalamu bado ni wachache sana. Na hili limepelekea kwamba kumekuwa na ucheleweshaji kidogo wa upimaji, kwa sababu vipimo ambavyo vinakuja hospitali ni vingi kuliko wale uwezo wa watoa huduma kuweza kutoa zile huduma. Lakini pili ambalo nalo tunalifanyia kazi kama serikali ni aina ya vipimo ambavyo vinapatikana katika hospitali mbalimbali.
Matumizi ya madawa kabla vipimo wakati mwingine kumetajwa kusababishwa na uhaba wa wataalamu wa kutosha wa maabara, yaani wa patholojia, hali inayopelekea usumbufu mkubwa kwa wahitaji wa huduma hiyo, lakini pia kuepuka gharama za kusafiri kufuata huduma hiyo. Pengine mkutano wa wataalamu wa maabara wa siku mbili unaofanyika katika hospitali ya Mloganzila unaweza jibu matatizo na ikabili wanataaluma hao, ikiwemo ya uchache wao hapa nchini. Dr. Charles Masambu ni mkurugenzi msaidizi huduma za uchunguzi wa magonjwa na rais wa chama cha wapatholojia hapa nchini.
Tutakuwa na kongamano la kisayansi ambalo tutajadili masuala mbalimbali yakiwemo na haya ambayo tayari umeshauliza maswali yake na jinsi ya kutafuta suluhisho la hizi changamoto. Lakini kesho mchana kabla ya kufunga, ndio tutakuwa na mkutano wa mwaka wa chama cha wapatholojia, na tunafikiria kwamba kutakuwepo na masuala mbalimbali ya kiutendaji kwa chama, ikiwepo na kutathmini kama mkutano wa mwaka huu umefanikiwa kiasi gani, changamoto tulizozipata tuziboresheje kwa mwakani.
Profesa Saidi Abud ni naibu makamu mkuu wa chuo huduma za hospitali, hospitali ya rufaa, taaluma na tiba MUHAS.
Vipimo vya uchunguzi wa vimelea vya magonjwa, vipimo vya kuangalia uwepo wa saratani, vipimo vya kuangalia kemia hai, vipimo vya uchunguzi wa damu inayotolewa. Kwa hiyo maabara ipo, inafanya kazi, inatoa huduma kwa wagonjwa wanaokuja katika kliniki za wagonjwa wa nje, lakini pia kwa wagonjwa ambao wanalazwa hapa hospitalini.
Mkutano huo umelenga zaidi kuona mchango mkubwa wa taaluma hiyo ya afya katika ustawi wa afya njema hapa nchini, huku serikali ikisema kuwa imeweka nguvu kubwa katika ujenzi wa maabara za kisasa hapa nchini pamoja na mpango mkakati wa kupata wataalamu wa kutosha kwenye nyanja hiyo muhimu, huku lengo kubwa likiwa ni kuimarisha huduma za afya hapa nchini. Imesema mpaka sasa takribani maabara mpya 288 zipo katika hatua ya mwisho za ujenzi hapa nchini. Ananias Edgar, Mlimani TV, elimu kwanza.